Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya Nguna Media. Kipindi hewani ni AfyaTime, tuweze kufahamu tatizo la appendicitis ama tunasema tatizo la appendix, yaani kidole tumbo kwa Kiswahili. Wanasema kwamba pindi ambapo utakuwa umeugua tatizo hili la kidole tumbo, basi kuna mambo ambayo utaanza kuyaona, lakini pia kuna vitu ambavyo vinaanza kujitokeza, na mwisho wa siku vidole tumbo mara nyingi vimekuwa vikiwa ni tatizo, muda mwingine kupelekea hata vifo. Kwa hiyo tuweze kuangalia kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu wa kidole tumbo ama appendix. Pindi ambapo itakuwa na matatizo, utawezeje kujua kwamba appendix yako ina matatizo, ama utawezeje kujua kwamba ni nini chanzo cha matatizo kama haya ya kuweza kuugua kidole tumbo? Kwanza kabisa, appendix ama tunasema hichi kidole tumbo ni moja kati ya mfumo ambao unapatikana katika utumbo mpana, ambao utumbo huu mpana kazi yake ni kuweza kupitisha kile kinyesi ama tunasema ile final product ya baada ya chakula kuweza kumeng'enywa. Kwa hiyo chakula hichi kinasukumwa katika utumbo mpana ili kuweza kutolewa nje. Sasa hii appendix ama tunasema hichi kidole tumbo kinapatikana kabisa upande wa chini ama tunasema upande wa kulia chini kidogo ya tumbo lako ndipo inapopatikana. Kwa hiyo utawezeje kujua ya kwamba nina matatizo katika appendix yangu? Utawezeje kujua? Kwanza kabisa unaweza ukasikia maumivu hapo hapo chini ya tumbo lako upande wa kulia kwa chini kidogo, ukawa unasikia maumivu. Lakini pia maumivu haya yanaweza yakawa muda mwingine yanasambaa, yanakuwa kama ni maumivu fulani ya kusambaa, yani yanakuwa yanatambaa maeneo yale ya tumbo, lakini pia na maeneo hayo ya kiuno, unakuta unasikia kuna maumivu ambayo yanakuwa yakiendelea. Lakini pia mara nyingi hili tatizo limekuwa likiendelea kukua kukua hadi mwisho wa siku linakuja kuwa ni kubwa zaidi, muda mwingine hadi inakuwa ni tatizo ambalo linahitaji hata surgery ama tunasema upasuaji, huyu mtu aweze kutibiwa tatizo hili la appendix ama tunasema kidole tumbo. Na mara nyingi tatizo hili huwa linawasumbua sana watu ambao wanaanzia umri wa miaka 10 hadi miaka 30. Basi ni tatizo ambalo linakuwa likiwasumbua sana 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 watu wenye umri kama huu. Moja ya dalili zake ambazo utaweza kuziona za hichi kidole tumbo ya kwamba kina shida ama appendix yako ina shida ni kwamba utakuwa ukisikia maumivu ambayo yanakuwa kwanza ni ya ghafla, lakini pia yanakuwa ni makali katika eneo hilo la chini ya tumbo upande wa kulia. Kwa hiyo utakuwa unasikia maumivu hapo, lakini pia maumivu haya yatakuwa yakienda yakisambaa. Muda mwingine unashangaa katika maeneo hayo hayo yanakuwa yanasambaa, yanakuja hadi maeneo kidogo ya mgongo, utambue tu tayari ya kwamba kuna tatizo. Lakini pia mara nyingi hata kama ikitokea unakohoa ama unatembea ama muda mwingine unafanya tu aina yoyote ile ya mjongeo ama tunasema unatembea kivyovyote vile, basi maumivu haya utakuwa ukiyasikia katika maeneo hayo, utambue tu ya kwamba kuna tatizo katika appendix yako ama tunasema kidole tumbo chako. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba utasikia kichefuchefu na hata wakati mwingine kutapika. Inaweza ikatokea hii. Hii ni kuashiria kwamba sasa umefikia katika hatua ambayo inakuwa sio nzuri ama sio salama sana katika appendix yako ama tunasema katika hichi kidole tumbo. Lakini pia muda mwingine hata kama chakula kipo, hata kama chakula hicho ni kizuri kiasi gani, basi unapoteza ile hamasa ama hamu ya kula hicho chakula. Kwa hiyo hamu ya kula chakula na yenyewe inapotea ama tunasema appetite ile inaondoka kabisa. Lakini pia homa ambazo zinakuwa ni za chini chini, lakini pia hizi homa zinakuwa ni za mwendelezo endelezo ama tunasema zinakuwa zinajitokeza mara kwa mara. Kwa hiyo utambue tu ya kwamba hapo kuna moja kati ya dalili ama tunasema moja ya viashiria vya kuwa appendix yako ina matatizo ama kidole tumbo chako kina matatizo. Lakini muda mwingine unaweza ukawa unapata shida ya choo ama tunasema choo kinakuwa kigumu. Ukienda chooni basi unapata wakati mgumu sana, na hii kitaalamu tunaita constipation. Unakuwa na tatizo la kuweza kupata choo ambacho kinakuwa ni rahisi ama tunasema ambacho kitapita kiurahisi, muda mwingine hata choo usikione. Kwa hiyo utambue ya kwamba pia ni moja ya dalili ambayo inaashiria kwamba kidole tumbo chako ama appendix ipo katika matatizo. Lakini pia kuna dalili ambayo inakuwa ni ya kuharisha. Unakuwa unaenda haja lakini unaharisha mfululizo, unakuwa unaharisha mara kwa mara. Kwa hiyo hii ya kuharisha ni kwamba utaambatanisha na dalili nyingine ile ya maumivu chini kidogo upande wa kulia ya tumbo.
Utaweza kugundua kwamba katika appendix yako basi kuna matatizo ama kuna shida inapatikana hapo. Lakini pia tumbo lako kuweza kuvimba ama tunasema tumbo linakuwa kubwa, yani haimaanishi kwamba unakula sana au haimaanishi kwamba una mwili mkubwa, lakini sehemu yako ya tumbo inakuwa ikiongezeka ukubwa. Utambue ya kwamba hapo pia kuna tatizo ama ni moja ya kiashiria kwamba appendix yako ama hichi kidole tumbo chako kiko katika hali ambayo inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo inatakiwa uweze kujichunguza kwa kina, uangalie moja, kama una moja hata kati, kama una dalili hizi kati ya 1, 2, 3, basi inatakiwa uweze kufanya check up ya mwili wako, lakini pia uweze kugundua maendeleo ya appendix yako. Na mara nyingi sababu ambazo zinakuwa zikipelekea muda mwingine hizi appendix kuwa na matatizo, muda mwingine mtu kama unatumia vitu ambavyo vinakuwa ni vigumugumu, mfano kama vile umemeza labda vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu visivyoweza kumeng'enywa, mfano kama vile kula udongo ama mchanga. Katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula hakuna mfumo ambao unaweza ukameng'enya ule mchanga ama hicho kitu kigumu ambacho pengine umekimeza bahati mbaya ama ulikimeza ukiwa unajua kwamba kama ni mtu unayekula udongo na vitu kama hivyo, moja kwa moja tambua ya kwamba vile vitu vinakwenda kuhifadhiwa katika appendix, kwa sababu ni kitu ambacho hakiwezi kumeng'enyeka, lakini pia hakiwezi kuleta manufaa yoyote katika mwili. Kwa hiyo moja kwa moja inatupiwa katika hichi kidole tumbo. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa makini sana, usio ni mtu wa kupenda kula kula maudongo, kupenda penda kula vitu vigumu vigumu ambavyo haviwezi kusagika kiurahisi katika mfumo wa umeng'enyaji wa chakula, ama tunasema mfumo ambao upo ndani kwa ajili ya chakula. Lakini pia muda mwingine inatokea tu ni bahati mbaya, unakuta appendix labda imeweza kubanwa na viungo, ama tunasema pengine ni mtu ambaye unafanya sana mazoezi na vitu kama hivyo. Inatokea sasa ni kwamba ile appendix inakuwa imebanwa ama hichi kidole tumbo kinakuwa kimebanwa sehemu ambapo kipo. Kwa hiyo napo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo inapelekea kusinyaa kwa hichi kidole tumbo. Mwisho wa siku kinakuja kinaleta matatizo, hasa pale kuna takataka ambazo zinahitajika ziweze kuhifadhiwa mle, zikawa zimehifadhiwa alafu zimejaa kwa ghafla. Ingawa appendix unakuta bado ipo vizuri, lakini kwa sababu ya kupunguzwa umbo kutokana na kwamba sehemu iliyopo imeminywa, moja kwa moja ikaweza kuleta matatizo ama tunasema ikawa imejaa haraka sana. Kwa hiyo mara nyingi hili ni tatizo ambalo huwa linawasumbua watu wengi, na mara nyingi kutibu kwake huwa inakuwa ni kwa njia ya kufanyiwa operation, na inategemea na ni kivipi itakuwa imeathirika. Kama imeathirika sana inatakiwa iweze kuondolewa, ila kama haijaweza kuathirika sana kuna njia ambazo zinaweza zikatumika kuweza kuondoa baadhi ya uchafu ambao pengine upo katika hiyo appendix, na mwisho wa siku ukaendelea kubaki na hiyo appendix hata kama imefanywa operation. Lakini kama itakuwa imeathirika vibaya sana ni kwamba inatolewa kabisa kabisa. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Kipindi chako hewani ni AfyaTime. Najua umejifunza kitu, umeokota kitu. Hivyo usisite kuweza kusubscribe, kushare, kulike, kucomment ili tuendelee kufunzana zaidi ama kuelezana mambo zaidi ya kiafya na vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vikituhusu sisi binadamu pamoja na mazingira yetu. Asante sana, bye bye.